E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Baba Levo ameweza bwana kufunguka kuhusiana na lile swala la kina Official Nai pamoja na TESSYCHOCOLATE simu zao kulipuka wakiwa wanazichaji, na wataalamu wa mambo walisema kwamba ni kwa sababu walitumia chaja tofauti. Kwenye kesi ya Official Nai simu yake ilikuwa inaonekana ni iPhone 7, lakini chaja ambayo alikuwa anaitumia ni ya iPhone 11. Na ile chaja ina watts kubwa kuliko chaja ambayo ilikuwa inatakiwa ichaji simu ya Official Nai. Kwamba hii chaja ni ya iPhone 11 alafu inachaji simu ambayo ni iPhone 7, kitu ambacho lazima ile itakuwa na nguvu kubwa, maanake ilipelekea mpaka ile simu ikalipuka. Unaona bwana. So pia hivyo hivyo kwenye kesi ya TESSYCHOCOLATE pia walizungumzia mambo ya chaja kwamba jamani, kama Wema Sepetu aliweza kabisa kumwambia TESSYCHOCOLATE kwamba hizi simu za kuanzia iPhone X kushuka chini zinatakiwa zichajiwe na chaja zake. Hizi simu yani usichajie chaja ya simu kubwa kwenye simu ndogo. Naona bwana, kesi nyingi sana zinatokeaga kwenye kuchanganya mambo ya chaja ya. So Baba Levo pia yeye amezungumzia upande wa pili kwamba wengi wanatumia simu refurb, na TESSYCHOCOLATE pia simu yake ilikuwa ni refurb. Maanake simu ambayo imeshatumika alafu ikaenda ikabadilishiwa housing na nini ikawekwa vitu vingine ikaletwa tena mtaani kuuzwa. Kwa hiyo vile zile simu zinakuwaga mara nyingi zinakuwa zinapata sana matatizo kama hayo. So TESSYCHOCOLATE alisema simu yake ilikuwa ni refurb, na Baba Levo amezungumzia simu za aina hiyo kwamba serikali inabidi iingilie kati, shirika la TBS liweze kuingilia kati ubora wa vitu kwa sababu hizi simu za refurb si salama kwa utumiaji na kuja kusababisha madhara makubwa kwa utumiaji. Kwa hiyo maana yake ingelikuwa ni vyema kama wangelifungia au wangetafuta utaratibu mwingine namna gani ya kuzirekebisha ili ziwe imara, kuepuka hayo matatizo ambayo yanakuwa yanatokea. Kwa sababu kwenye kesi kama Official Nai maana yake kulikuwa na uwezekano wa duka kuungua, TESSYCHOCOLATE kulikuwa na uwezekano wa sehemu ambayo kulikuwepo kulipuka na vitu kama hivyo. Tumsikilize Baba Levo akizungumza.
Leo wakati naendelea kufanya promotion ya wimbo wangu wa Amen, nimepita kwenye vyumba vya wasanii hapa Songea, katika nyumba zile nyumba unavyoziona zile, kila chumba nilichopita cha msanii kwa ajili ya kuhakikisha ana support kazi yangu mpya kuweza kufika katika level ambayo nahitaji. Trend kwanza nikamate namba moja kusio na ekaeka zingine. Lakini nimegundua kitu kimoja. Watu wengi wanatumia simu reverb, wanatumia simu ambazo kiuhalisia ni simu ambazo zimeshatumika huko, zikabadilishiwa mahousing, zikabadilishwa badilishwa na kuonyeshwa kama ni mpya tena, zikafungwa kwenye maboksi zikaletwa. Na ndio maana nashangaa hata hao mabinti, kuna mabinti wawili juzi wameposti simu zao zimeungua. Kwa mfano huyu nimeona huyu Nai simu yake imeungua. TESSYCHOCOLATE naye nimeona simu yake imeungua ndani. Nai kidogo achome ndani liduka, Tessy kidogo achome sebule. Kwa nini nyoa kina dada mnatumia simu reverb? Kwa nini mnatumia simu ambazo zimesha tumiwa huko na zimekuja zimebadilishwa badilishwa na kuvalishwa tena makava upya? Kwa nini bado mnatumia simu za zamani? Au sio bwana, level ya zamani kabisa, masimu ya hovyo. Wadada wazuri, lakini mkionyesha simu zenu zilizolipuka ni za hovyo tupu. Reverb. Mnatumiaje reverb nyie? Kwa nini mnatumia simu ambazo kiuhalisia zimeoza? Zimeshaoza, wamebadilisha housing, wamebadilisha boxi, wameweka kwenye cover mpya, wanakuletea na kuuzia. Kwa nini? Kwa nini msijiongeze mkapata simu ambazo ni OG? Na hii pia inatakiwa ifanywe na serikali yetu. Pia itusaidie pia kuzuia kupitia TBS tupate simu ambazo kiuhalisia ni original, sio reverb. Reverb ni nyingi na nyumba zetu zitaungua. Nilichogundua nyumba zitaungua kwa sababu watu wengi wanatumia simu reverb, simu ambazo zimeshapitwa na wakati, simu ambazo zimebadilishwa, zimetumiwa zikaharibika, baada ya kuharibika wakaanza kurekebisha, baadaye wakazibisha housing jipya.
Kwa nini nyie wadada mnatumia reverb? Eh? Tikeni waombee nyie. Baba yetu wa mbinguni, sema amen. Jina lako litukuzwe, amen. Utakalo lifanyike, amen. Duniani kama mbinguni, amen. Acha kutumia reverb. Reverb.
Simu ilikuwa kwenye chaji and this what happened. Imelipuka, imewaka na moto umeanza kuwaka. Hii ni godoro yote imeungua. Yani immediately, ni kitu cha haraka. As you can see, jamani, tusilale na chaji kwenye simu. Tusilale na chaji kwenye simu guys. This is so real. Yani kumelipuka, tumechanganyikiwa. You see, ni simu ilikuwa kwenye chaji ikawa kitandani hapa, imelipuka moto. Yo guys, jamani, tusilale na simu kwenye chaji. Simu ilikuwa kwenye chaji and this what happened. Imelipuka, imewaka na moto umeanza kuwaka. Hii ni godoro yote imeungua. Yani immediately, ni kitu cha haraka. As you can see, jamani, tusilale na chaji kwenye simu. Tusilale na chaji kwenye simu guys. This is so real. Yani kumelipuka, tumechanganyikiwa. You see, ni simu ilikuwa kwenye chaji ikawa kitandani hapa, imelipuka moto. Yo guys, jamani, tusilale na simu kwenye chaji.
Guys, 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 nataka niwaonyeshe hichi kitu imenitokea leo. Nilikuwa niko nje kwenye gari, nimeacha chaji yangu simu aziusi, nimeacha chaji yangu simu. Nilikuwa kwenye gari nimeacha simu ndani, ona kilichotokea. Yaani kuweni makini na hizi simu guys, kuweni makini na hizi simu. Yaani wamekuja kunishtua watu humu ndani pananuka moshi. Jamani, kuweni makini na hizi simu, kuweni makini. Yaani kilichosaidia hii hapa, yaani kuweni makini sana na hizi simu. Imagine ndo nisingeshtuka ingekuwaje? Ah, guys, kuweni makini. Yeah. Yaani simu ilikuwa chaji nimeiacha hata dakika hata nusu saa haijafika. Imagine. Ah. Nye hizi simu kuweni nazo makini guys. Guys, guys, guys. Nataka niwaonyeshe hichi kitu imenitokea leo. Nilikuwa niko nje kwenye gari, nimeacha chaji yangu simu aziusi, nimeacha chaji yangu simu. Nilikuwa kwenye gari nimeacha simu ndani, ona kilichotokea. Yaani kuweni makini na hizi simu guys, kuweni makini na hizi simu. Yaani wamekuja kunishtua watu humu ndani pananuka moshi. Jamani, kuweni makini na hizi simu, kuweni makini. Yaani kilichosaidia hii hapa, yaani kuweni makini sana na hizi simu. Imagine ndo nisingeshtuka ingekuwaje? Ah, guys, kuweni makini. Yeah. Yaani simu ilikuwa chaji nimeiacha hata dakika hata nusu saa haijafika. Imagine. Ah. Nye hizi simu kuweni nazo makini guys.